Kwa majina ni Sara mtoto wa mama, Bunge la Mwananchi Jacaranda member. Niko hapa bado kuongelea by election ambayo inafanyika 20, yani 27, date 27. Sasa nataka kuambia hivi watu wa UDA. UDA ni iko hali mahututi. UDA iko inaitwa hapana. Inaitwaje? ICU. Yaani UDA imebaki tu kidogo ikate roho na tuzike. Nimeona Mbeere Gachagua anachinja, anaua na pembelezi. My friend, niliwaambia watu wa mlima chungana nao. Watu wa mlima wanakudanganya venye walidanganya Raila Amolo Odinga 2022. Wakapiga kura kwa Ruto. Na wewe leo nakwambia Kindiki, hauna hesabu, hauna numbers kwa watu wako wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya tumeona kweli wanapenda Rigathi Gachagua. Na mimi naweza waambia hivi, watu wa Mbeere, tunajua venye mnacheza, tunaona venye Riggy G anacheza. Akampeni na pesa, hizo pesa zenye Kindiki analeta, pigieni chai na mkate mpe akule. Ashibe na mpe kura. Pitisheni Rigathi Gachagua na DCP. Nimeona huku kwetu Malava kuna mbumbafu anaitwa Baba wa Roma. Na Baba wa Roma, acha nikwambie kitu. Sisi hatupangwingwi. Natembeya pangwingwi. Natembeya si apigwe na mwanamke kama wewe. Natembeya hajakaliwa na mwanamke kama wewe. Unaenda kwa Mkikuyu anakuja anakuchukulia payslip. Amekaa na ATM yako mpaka anakupiga kwa nyumba kama mtoto. Saizi unakuja kupanga, unachukua vijana kwa busa, unawaleta pale magoons wafuruga mkutano wa George Natembeya. And let me tell you today, kama msichana wa pale Kabuchai, mimi mwenyewe ni Mluya, lakini nakwambia pale Bungoma hatukutaki Baba wa Roma tena. Tutafuata Natembeya mahali atasema tuende. Hatukutaki wewe. Wewe ni msaliti, wewe ni mbumbafu, hauna maendeleo, hata kwako kwenyewe barabara yenyewe ina murram. Na unasema uko kwa government. My friend, bado unapigwa na bibi, hata mimi sikutambui wewe ni nani.
Wewe pia mpige.
Kuna mwingine amejaza mafi kwa tumbo hapa anaitwa Mudavadi. Mudavadi, wewe mpaka unaacha bibi anaenda kuzaa muhindi, sijui mzungu, sijui seruseru anakuletea kwa nyumba. Nyinyi Waluya mmetupima akili, mmetupima bangi, mmefika hapo. Kenye tumesema leo kama Waluya, kama watu wa Mulembe, hatuwatambui. Huyo mmevuruga leo. George Natembeya ni mtoto wetu, George Natembeya ni kiongozi, George Natembeya ni Joshua ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu kukuja kuokoa jamii ya Magharibi. Na sisi leo tunasema hatutapembelezana na nyinyi. Na Wetangula usipochunga vizuri, sisi wanawake wa Bungoma raundi hii tutakutafuta tukunyoroshe. Kama Njeri hajakunyorosha ya kutosha, kama Joyce hajakupiga ya kutosha, sisi wenyewe wanawake tutakupiga wale wa huko. Alafu uonekana kwa mitandao si wenyewe tukikupiga. Wewe ni mwanaume mpumbavu kiasi gani? Ulishindwa kutengeneza Western. Tumepata Joshua mwenye anatusaidia, Musa ambaye anatufikisha Canaan. Wewe unakuja kumfuruga. Alafu unapea watoto wa watu 200 200 wakuja wafuruge. Sasa utarudisha watoto wenye wamekufa huko. Utarudisha hiyo damu yenye imemwagika Bungoma leo. Mpumbavu wewe Wetangula. Nataka kuenda direct mpaka Kasipul. Kasipul, watu wa Kasipul. Nimeona mumenoa akili mpaka Ruto ameamua kusupport Aroko. Watu wa ODM amejua hawaendi mahali na yeye, bado hajawaamini. Na mimi naweza waambia hivi, sisi watu opposition tuko tayari kusupport Aroko Philip na tupembelezani. Aroko ukiona independent haiwezi kuja opposition haijajaa, bado kuna nafasi, na sisi kama watu wa DCP na DAP Kenya tutakuunga mkono Aroko. Aroko, wewe ni kijana mzuri, wewe ni baba wetu, tunajua ukikuja pale watu hawatachinjwa, watu hawatapigwa mapanga, tutatoa hiyo maneno.
Ni ukweli. Sisi tuongee story ya roho. Ni ukweli.
Wale magunzi kama kina Gladys Wanga wataisha na wataenda nyumbani. Mtu kama Gladys Wanga ndiye anapanga wale magunzi, ndiye anataka kurudisha mtoto wa Ng'ondo Were akuja bado afanye revenge.
Ni ukweli. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Na watu wa Kasipul naweza waambia hivi, mkirudisha Boyd Were pale, my friend, ndio mtakuwa mnachinjwa kabisa kabisa kabisa, mtaisha.
Kwa ni uongo. Mwisho wa mwezi nitakuona. Mwisho wa mwezi nikilipwa nitakuona. Sitakupea, nitakupea.
Pigieni independent ambaye ni Philip Aroko, muishi maisha mema. Asanteni sana.